Ya taarifa ya tanzia, watu watatu wamefariki katika kipindi cha saa 24 baada ya kuhusika kwenye ajali tofauti za barabarani kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Malaba. Watu wengine watano wanauguza majeraha mabaya. Zakius Mwasame na mengi.
Ajali ya kwanza ilitokea kwenye soko la Mukhonje, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, ambapo mtu mmoja, mhudumu wa bodaboda, aliaga dunia. Ajali hiyo ilihusisha trela mbili za kusafirisha mafuta, lori aina ya Kanta na pikipiki. Kwa mujibu wa mashuhuda, breki za trela zilifeli, likagonga trela ya pili kwa upande wa nyuma, likashika moto kabla ya kugongana ana kwa ana na Kanta. Baadaye likaangukia pikipiki na kuua mwendeshaji.
And in the process, the two trucks ignited fire, and the three trucks were burnt to shell, and two people were fatally injured in that accident.
Ajali ya pili ilitokea kwenye makutano ya Kaburengu, eneo bunge la Lugari. Lori la kusafirisha bidhaa za ujenzi lilipoteza mwelekeo na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Ajali ya tatu nayo imetokea katika daraja la Matisi, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Walioshuhudia wanasema madereva wa matrela mawili waliingiwa na kiburi na kukosa kupishana, ndiposa yakagongana. Dereva mmoja ya trela amefariki papo hapo. Polisi wanawataka madereva kuwa waangalifu ili kuzuia ajali za mara kwa mara. Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali mbalimbali kaunti za Bungoma na Kakamega.
This morning, we had also another traffic accident at a place called Matisi along this highway. Up to now, we have lost three lives. Yeah, three lives have been lost on an areas which we could have avoided. Any driver following another driver, please keep distance. That is just from a common sense.
Zakis Masame, NTV.